Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ولا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، لقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: والذين آمنوا أشد حبا لله. وقال صلى الله عليه وسلم فيما ثبت عنه من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود إلى الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. والحديث رواه الإمام البخاري في صحيحه. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya niliyoitanguliza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale walioamini kikweli mapenzi yao zaidi ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wana mapenzi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kingine chochote. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Anas ibn Malik, na hadithi iko katika Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mambo matatu akiwa nayo mtu, kwa matatu hayo anapata ladha ya iman. Akayataja Mtume sallallahu alayhi wasallam, la kwanza, pale itakapokuwa Allah na mtume wake wanapendeka zaidi kwake yeye kuliko kingine chochote. Yani mapenzi ya Allah yako mbele kuliko mapenzi ya kingine chochote, kadhalika yanafuata mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo la pili akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, pale itakapofikia mtu anampenda ndugu yake Si kwa sababu nyingine ila kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la tatu, akawa mtu anachukia kurudi katika kufru, kurudi katika maasiya, kurudi katika shirki kama alikuwa huko, kisha Allah akamtoa huko, akamleta katika iman, akamleta katika istiqama. Anaithamini neema hiyo na anachukia kurudi huko alikokuwa, kama ambavyo mtu anachukia kutupwa katika moto. Matatu haya akiyapata mtu, wajada bihinna halawatal iman, anapata ladha ya iman. Kupitia maneno haya, ndugu zangu katika iman, tunapata kufahamu kwamba imani ina ladha. Imani ina ladha, lakini ni wangapi walioonja ladha ya iman? Yako mambo ambayo yanampelekea mtu apate ladha ya iman. Khutba yetu ya leo tutajikita katika kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa na unwan, law arafna Allah la ahbabnah. Lau tungelimjua Allah tukamtambua, basi wallahi tungelimpenda Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, kama kweli tunataka kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na sisi kweli tunataka kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kuipata ladha ya iman ambayo ameitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu tuishi katika hutuba yetu hii fupi ya leo insha Allah na baadhi ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayotuonyesha ni namna gani mtu anaweza kupata kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye kupendwa na Allah tabaraka wa Ta'ala. Ayuha almuslim, ndugu yangu Muislam, pale utakapoiona nafsi yako mukbilatun ila almaasi, imeelekea sana katika maasi, nafsi yako inatamani maasi, nafsi yako unapoielekeza katika yale ya Allah inakuwa ngumu na ni nzito. Hauyapendi yanayomridhisha Allah, bali unayachukia yale anayoyapenda Allah, lakini katika maasi ya nafsi yako inapata raha. Ukifanya maasi ukateleza kama mwanadamu, hauna kujuta, unaona kawaida. Kama una hali kama hiyo, ndugu zangu, fa'alam anna hadhihi albaliya sababuha aljahlu billahi azza wa jalla. Tambua na ufahamu kwamba msiba huu, balaa hili lililokukuta la kutokuwa na maumivu pale unapofanya maasi, la kutokuyapenda yale anayopenda Allah, balaa la kuwa na uzito kuyaendea yale anayoamrisha Allah, balaa hili sababu yake ni kwa sababu hujamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li'annaka law arafta Allah la ahbabta Allah. Kwa sababu lau ungelimjua Allah ukweli wa kumjua, ungelimpenda Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, anasema Allah tabaraka wa taala, wama qadarullaha haqqa qadri. Hawakumheshimu Allah ukweli wa kumheshimu, hawakumtukuza Allah ukweli wa kumtukuza. Na maneno haya tunaambiwa mimi na wewe kwamba hatujamthamini Allah ukweli wa kumthamini, hatujamheshimu na kumtukuza Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumtukuza. Ndugu zangu katika imani, kama hali ndiyo hiyo, utakuwa mgeni wa nani pale utakapopata hasara ya kutokumjua Allah na ukamkosa Allah tabaraka wa taala? Lakini fikiria zaidi ya hapo, utakuwa ni mgeni wa nani pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuweka mbali na rehma zake, rehma ambazo zimekienea kila kitu. Kwani Allah tabaraka wa taala anasema, wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma zangu, huruma yangu imekienea kila kitu. Lakini wako watu wanachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hebu tumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala japo kwa uchache. Nitakupigia mfano, walillahi almathalul a'la. Mfano huu nalenga tujaribu kuyapima mapenzi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala ilivyo Kwetu sisi na namna gani sisi tuko na hiyo huruma ya Allah tabaraka wa taala. Hebu piga taswira ya mtu ambaye yuko hatarini, labda anaelekea kuzama katika maji, alafu anatokea mtu kumnusuru, kamnyoshea mkono, alafu huyu anayenyoshewa mkono mu'ridun an hadha almunqidh, amempuuza huyu anayekuja kumuokoa, hamtazami na wala hampi ushirikiano. Anaambiwa nyosha mkono wako nikutoe, lakini yeye hana mpango wa kumnyoshea mkono. Kwa vipimo vya kibinadamu tunaweza tukamshangaa mtu huyu, lakini wallahi ukiyasikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, ni wengi miongoni mwetu ambao Allah ametunyoshea mkono, lakini sisi tumepuuza na wala hatutaki kumpa ushirikiano Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, katika hadithi ambayo ameitaja Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wa ardah, na hadithi inapatikana katika Sahihi Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha azza wa jal yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'ul layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Mtume anasema Allah tabaraka wa taala ana kawaida ya kunyosha mkono wake wakati wa usiku ili wale walioteleza wakamkosea wakati wa mchana wapate kutubia. Wayabsutu yadahu billayli liyatuba musii'un nahar, ananyosha mkono wake tabaraka wa taala wakati wa usiku wale waliokosa mchana anawapa fursa ya kutubia. Kadhalika ananyosha mkono wake mchana waliokosea wakati wa usiku wapate fursa ya kutubia. Hali hii Mtume anasema hatta tatulu ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua litakapochomoza likitokea magharibi kwenda mashariki. Hapa sasa mlango wa tauba umefungwa. Ni wangapi wangapi miongoni mwetu ambao tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi makubwa na madogo? Allah ametupa fursa, wakati mwingine anaileta misimu ambayo ni fursa, lakini hatuna habari, hatuna mpango wa kutubia, hatuna mpango wa kujuta na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii ni hali ya kwanza. Lakini tazama ihsani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sura ya kwanza ni katika sura za ihsan, kwamba umemkosea lakini Allah anakunyoshea mkono, anakupa fursa ya kutubia, wa anta mu'ridun anhu, na wewe umempuuza, huna habari. Lau jambo hili tukilitazama kwa vipimo vya kibinadamu, mfalme, kiongozi, sayyid anamnyoshea na kumkimbilia ambaye ni mtumwa kwake wala hamuhitaji, alafu huyu mwenye kufuatwa yeye anakimbia. Kibinadamu unaweza ukamshangaa mtu huyu, mtu anataka kukupa msaada, anakufuata, anakusogelea, anakubembeleza, lakini wewe unazidi kumkimbia wakati wewe ndio muhitaji. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu ni Rahim, ana huruma na sisi, anatupenda. Lakini yako wapi mapenzi yetu sisi kwake Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika iman, wa min ihsanihi tabaraka wa ta'ala, na katika ihsani na wema wa Allah tabaraka wa taala kwetu sisi, annahu man taqarraba ilayhi bi khutwa, ni kwamba yule anayejikurubisha kwa Allah kwa hatua moja, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala anamkurubia maradufu. Katika hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda, na hadithi ni muttafaqun alayhi, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Allah tabaraka wa taala anasema, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Yani vile unavyomdhania Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe. Asema wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi daima niko na mja wangu, niko karibu naye pale anaponikumbuka na kunitaja. Fa in dhakarani fi nafsi dhakartuhu fi nafsi, akinitaja katika nafsi yake na mimi ninamtaja katika nafsi yangu. Yani Allah anakutaja, ukimkumbuka anakukumbuka.
Waonaje kukumbukwa na Allah na ukatajwa na Allah tabaraka wa taala? Wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'i, akinitaja katika kundi mja wangu, basi na mimi namtaja fi mala'in khairin minhum, katika kundi lililokuwa bora. Allah anakutaja mbele ya malaika, viumbe waliokuwa watukufu. Kisha akasema wa in taqarraba ilayya bishibrin, akinikurubia mja wangu kwa shibri, taqarrabtu ilayhi dhira'an, mimi najisogeza zaidi kwake yeye dhiraa nzima. Wa in atani yamshi ataituhu harwalatan au muharwilan, akinijia kwa kutembea, basi mimi namsogelea kwa spidi ya kukimbia. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala Mola wetu, na hii ndiyo huruma yake Allah tabaraka wa taala kwetu sisi. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala Mola wetu katika ihsani zake vile vile shakurun, Allah ni mwenye shukurani, anawashukuru waja wake wenye kumtii na kutekeleza maamrisho yake, hali ya kuwa Mola wetu tabaraka wa taala ghaniyun anna, wala hatuhitaji. Ibada zetu na toa zetu hazimuongezei chochote Allah subhanahu wa ta'ala katika ufalme wake, na maasi yetu na kufuru zetu hazimpunguzii chochote Allah subhanahu wa ta'ala katika ufalme wake. Lakini Allah tabaraka wa taala la zaidi linaloweza likakushangaza, pamoja na kwamba anashukuru taa unayoifanya, khairi unayoifanya, Allah anashukurani, lakin yudhaifu aljaza, anaongeza malipo wa in qalla alamal, hata kama amali ni ndogo Allah analipa malipo mengi. Ndio unakuta 1 kwa 10 mpaka nyongeza nyingi, alimradi amali iwe imefanyika kwa ajili yake. Ndugu zangu katika imani, la kushangaza zaidi ya hapo, Allah subhanahu wa ta'ala imefika ihsani yake, annahu yubaddilu sayyiati hasanatin. Wema wa Allah kwetu sisi umekwenda mbali zaidi. Inafika wakati mwingine mtu anapoyakamilisha masharti, Allah anabadilisha maovu yake kuwa ni mema. Yani umefanya maovu mengi, lakini pale unapotubia ukarudi kwa Allah akakuona kweli unatubia, yale maovu anayabadilisha kuwa ni mema. Anakusamehe na maovu yako rundo anayabadilisha kuwa ni mema. Allah tabaraka wa taala alipotaja sifatu ibadir rahman katika surati al-Furqan, anasema Allah tabaraka wa taala, walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Allah ametaja sifa za waja wake wema ambao wanajiepusha na yale aliyokataza na kuyaharamisha, lakini mwisho akataja pale mtu anapokuwa ameamua kutubia na kurejea kikamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala yubaddilu sayiatihim hasanat, anayabadilisha yale maovu yote yanakuwa ni mema. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala Mola wetu, ambaye lau tungelimjua Allah ukweli wa kumjua, la ahbabnahu subhanahu wa ta'ala, tungelimpenda Allah tabaraka wa ta'ala. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ayuha alikhwa, ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala Mola wetu Anajipendekeza kwetu hali ya kuwa hatuhitaji, sisi ndio wenye kumhitajia. Lakini rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu ni nyingi. Allah anatuita tuingie katika rehma zake hata kama umekuwa na madhambi mengi kiasi gani. Tazama Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuita kwa lugha ya kutubembeleza. Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema, yasikilize maneno haya, qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Enyi waja wangu ambao mmezifanyia israfu nafsi zenu kwa wingi wa madhambi, msifike pahala mkakata tamaa na rehma za Allah. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na huruma na rehma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah Mola wetu anasamehe madhambi yote pale mja anapoamua kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kuhitimisha hotuba yetu ya leo, nikufahamishe pengine unapata faida gani kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Madha law ahabbaka Allah, utanufaika na nini ukiyapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hapa duniani tunawaona watu wanakwenda mbio kutafuta kupendwa na wanadamu wenzi wao. Wakati mwingine mapenzi haya yana gharama ya mali, ya muda, ya nguvu, wakati mwingine hata uhai mtu anaweza kautoa kwa sababu ya mapenzi ya mtu. Madha law ahabbaka Allah, ni kitu gani pengine utakipata kama Allah tabaraka wa taala atakupenda? Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Madariju Salikin ana maneno yake, anasema wa idha ahabba Allahu 'abdan, na pale ikifika wakati Allah kampenda mja wake, ansha fi qalbihi mahabbatah, Allah anamtengenezea mja huyu katika moyo wake mapenzi ya yeye kumpenda Allah tabaraka wa taala. Allah akikupenda anakuwafikisha na wewe unakuwa na mapenzi ya kweli kwake Allah tabaraka wa taala. Ndio akasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale waumini wa kweli wana mapenzi ya kweli kwa Allah tabaraka wa taala. Idha ahabbaka Allah, pindi Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda, wahabaka al-iman wa a'la darajataka inda, Allah anakupa hiba na zawadi ya iman, kisha anakunyanyua daraja kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Katika hadithi ambayo ameipokea Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha yu'ti al-mala man yuhibbu wa man la yuhibbu, hakika Allah tabaraka wa taala Mola wetu anampa dunia, anampa mali, anampa utajiri man yuhibbu wa man la yuhibbu. Maana anawapa watu wote, anayempenda na asiyempenda, kwa maana anayemtii na asiyemtii Allah anawapa. Wala yu'ti al-imana illa man yuhibbu, lakini iman hawezi kupewa ila mwenye kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Hapewi iman ila yule ambaye Allah amemchagua na anampenda. Fa idha ahabba Allahu 'abdan a'tahu al-iman, akhrajahu al-Imam at-Tabarani. Allah akimpenda mja anampa iman. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, hiba nini? Iman ni hiba na ni zawadi kutoka kwa Allah, na imani ya kweli ni ishara na dalili ya kwamba huyu mja anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tabaraka wa taala anampenda mja wake. Ndugu zangu katika iman, tupupie kuyatafuta mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna jambo la kutolea gharama na ukagharamikia, ni kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya kweli yanayokukurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya mafanikio yako. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi atujalie minal ladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsan. Wa sallu ala nabiyyikumul karim faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن صحابة رسولك أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.